Rahmani Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llah. Mstari wa tano kutoka juu, mstari wa tano kutoka juu, katikati hapo kuna huwa fikrun wa mulahadhatu qalbin wa huwa a'la maratibi dhikri lima jaa fi lkhabar. Upaona ukurasa wa 85, sio hiyo? Ehe,
Huwa a'la maratib.
Ndo hapo mimi niliposoma. Ni ukurasa wa ngapi?
77.
77, eh? Muonyeshe huyu. Wa huwa a'la maratibi dhikri, na hiyo ni moja katika daraja za juu za dhikri. Ni nini hii inayosomwa? Ni ile dhikrul khafi, eh? Dhikri ya siri. Lima jaa fil khabar, wa hadithi iliyokuja. Hadithi iliyokuja inasema tafakkuru saa khairun min ibadati 70 sana, kufikiri kutafakuri kwa muda wa saa moja ni bora kuliko ibada ya miaka 70. Mtu ameketi tu mahali, lakini akawa anafikiria Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba vitu, hata jinsi ulivyoumbwa wewe, jinsi ulivyoneemeka kwa neema mbalimbali, ukawa unafikiria. Ibada hiyo ni kubwa kulikoni ibada ya miaka 70. Wa huwa la yahsulu illa bibunawabati dhikri billisani, wa huwa la yahsulu, na dhikri hiyo haipatikani illa bimudawamati dhikri billisani, ila kwa kudumisha dhikri hii ya kutamkwa na ulimi, vile unavyotamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, au sala ya Mtume au istighfari au la haukala ile au dhikri ziko nyingi sana. Vile ukiitamka kwa ulimi ukawa unakithirisha sana, inazoea ile mpaka inajenga kwenye moyo. Ikishajenga kwenye moyo, hata kama umefunga mdomo wako, umefunga macho yako, basi utakuwa kule ndani dhikri zinapita. Lakini pia ile kukumbuka kwamba ukaiangalia nyota jinsi zilivyowekwa, jinsi zilivyopangana, ukaangalia milima jinsi ilivyowekwa, ukawa unafikiria, hiyo ni dhikri peke yake. Mahudhuri alqalbi, pamoja na moyo kuwepo. Usilete tu majiradi mengi, lakini moyo haupo, labda akili iko kwenye mambo mengine kabisa, lakini huku unaangalia Qur'ani. Sasa kusoma Qur'ani nayo ni dhikri. Hata yatamakana dhikru fi qalbihi, mpaka moyo upate kutulizana. Dhikri hata yatamakana dhikru fi qalbihi, mpaka dhikri ipate kutulizana kwenye moyo, kwa akili kuwepo. Wayahsulu sarfu an ghairihi, hapo ndio patapatikana kuondoka kwenye kitu kingine. Maanake wewe ulikuwa kwenye kitu kingine, lakini ukihudhurisha moyo, basi utakuwa kwenye kile kitu kingine umeshaondoka, utakuwa uko kwenye dhikri sasa. Kwa hivyo nyiradi zetu tukizisoma, jitahidi sana kuhudhurisha akili yako pale kwenye uradi, uradi wowote ule, eh? Jitahidi kuhudhurisha akili yako iwepo kwenye eneo lile pale, kwenye hicho kitu unachoendelea nacho. Majalisu Rumi ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, yamepokewa maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, Lau wuzina imanu Abi Bakari ma imani ummati, lau kama patapimwa imani alionayo Sayyidina Abi Bakari maa imani ummati, ikapimwa pamoja na imani ya umati wangu wote, kwamba umati wote huu imani yao ikusanywe, alafu na imani ya Abubakari peke yake, lau kama zitapimwa, la rajaha imanu Abi Bakari, basi imani ya Abubakari itakuwa na uzito kuliko na imani ya umati mzima. Msemaji ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume ndiye anayewajua sahaba wake na anawajua umati wake. Imani yake huyu bwana ilikuwa si ya kitoto, alikuwa na imani ya kweli hasa. Na ukichunguza tu kwamba kipindi ambacho watu wanamkataa Mtume, lakini yeye anamkubali Mtume, yuko peke yake. Lakini hata kama ikiwa ni vita utapigana peke yako, lakini yeye kamkubali katika kipindi kigumu hicho, yeye ndio kamkubali. Na kumkubali kwenyewe sio kwa lile mama, ile ya ukweli hasa. Wakadhalik ruwiya an Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa Anas ibn Malik wa Abi Sa'id al-Khudri, na vile vile imepokelewa hadithi nyingine kutoka kwa Abi Huraira, lakini pia kutoka kwa Anas ibn Malik, lakini pia kwa kutoka Abi Sa'id al-Khudri. Ehe, kuna maneno gani hapa? Qalu, wamesema hawa, walichokisema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Mtume, annahu qala yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-imani, atatoka motoni watu watakaoingia motoni kwa maasi mbalimbali, lakini watatoka motoni man, mtu ambaye kana fi qalbihi mithqalu dharratin, kwenye moyo wake palikuwa na punje ya imani, punje tu ya imani, kama alikuwa nayo imani hii ni ya nini? Ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika na hivyo. Kama anayo ile punje, huyo mtu atashughulikiwa kule motoni, lakini atatoka. Wa hadha yadullu ala anna al-iman yazidu wa yanqusu, na hadithi hii inaonesha kwamba imani kumbe inakuzidi na kupungua. Tumeona hapa man kana fi qalbihi mithqal dharratin, mtu ambaye kwenye moyo wake pana punje ya imani. Hii punje ya imani basi kumbe inaonyesha kwamba inapimika, na kama inapimika ina maana ukiiongezea itaongezeka na ukipunguza itapungua. Kwa hivyo na kwenye imani ni hivyo hivyo, imani inashuka na imani inapanda. Na kushuka kwa imani kuna kipimo. Wewe mwenyewe tu unaweza ukajipima na ukagundua kwamba imani sasa imepungua. Inakuwaje? Pale unapojisikia ni mvivu wa kufanya ibada, mvivu, yani muda wa kusali labda umefika, au muda wa kufanya uradi fulani umefika, au muda wa kushughulika na jambo fulani umefika, alafu ukajisikia nyong'onyo, ukajisikia uvivu, ukajisikia si vizuri, ujue imani inapungua. Wa hujjatuna anna al-imana ibaratu an tasdiq, na hoja yetu hapa kwenye imani kwamba anna al-imana ibaratun, kwamba imani ni tafsiri. Neno ibaratu ni tafsiri. Imani ni tafsiri ya nini?
Ani tasdiqi, ni tafsiri ya kusadikisha. Kule kusadikisha ndio imani, kwamba Mungu yupo, ukakubali sasa kweli yupo. Hii tasdiki hii ndio imani. Lima dhukira min ad-dalaili, kutokana na vile vilivyotajwa miongoni mwa dalili. Wa huwa la yaqbalu ziyada wa nuqsan, na chenye dalili hapakubaliki kuongezeka na kupungua. Kwa sababu gani? Ikiwa ni imani iko ni kusadikisha. Sasa kusadikisha hakupungui. Eh? Ukishasema Mungu yupo, ndiyo yupo. Ili neno ndiyo yupo, hivi yupo kweli au hayupo? Yupo. Sasa uwepo wa Mungu kwako wewe kuna siku unapungua au unaongezeka? Jibu hapana. Hapa wengine wanapata hoja kwamba imani haifanyaje? Haipungui. Kwa hivyo hapa tunapata mapande mawili, eh? Kuna wale wanaohoji au wanaotoa hoja kwamba imani inaongezeka na kupungua, na pana wale wanaosema imani haifanyaje? Haipungui, kipimo chake ni kile kile. Lakini hadithi tulizozisoma hapo nyuma inaonyesha kwamba imani inafanyaje? Lakini wa amma qawluhu ta'ala fi surati al-Fath, ama kauli yake Mwenyezi Mungu iliyoko kwenye suratul Fath, Mwenyezi Mungu amesema liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili papate kuzidi imani pamoja na imani yao. Liyazdadu, naona kuzidi. Faqulna dhalik, tukasema hili la kuongezeka imani fi haqi sahabati, hii kwa haki yao masahaba tu ndio panaongezeka imani pamoja na imani walionayo. Vipi? Iko hivi, wakati wa sahaba dini ndio ilikuwa inafundishika wakati ule. Leo likitokeza tukio fulani, Mwenyezi Mungu analeta aya, ile aya wanaiamini masahaba, si ndivyo? Lakini kesho au siku nyingine panatokeza tena tukio jingine, Mwenyezi Mungu analeta aya, na hii wataiamini au hataiamini? Nayo wataiamini. Kwa hiyo ile imani walioamini jana na hii imani iliyokuja leo, wakiunganisha, si inaongezeka? Liyazdadu imanan maa imanihim, ili wapate kuongeza imani yao pamoja na ile imani walionayo. Lianna alqur'ana kana yanzilu fi kulli waqtin, kwani Qur'ani ilikuwa ikishuka kila wakati. Fayu'minun, wanaamini wale wa masahaba. Fayakunu tasdiquhum qalban, panakuwa ule usadikishaji wao wa moyo ni ziyadatan ala alawwal, ni nyongeza kulikoni ya mapokeo ya kwanza. Ama fi haqina, ama kwa haki yetu sisi, fala, imani haiongezeki kwa sababu hakuna jipya linalokuja, isipokuwa elimu ndio inaongezeka. Liannahu inqata'a alwahyu, kwani wahai umefanyaje? Umeshakatika. Wahai ulikuwa ukishuka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule aliyekuwa anashukiwa na wahai hayupo, kwa maana hiyo hakuna mwingine atakayeweza kubeba jukumu hilo la kupokea wahai. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu kishaimaliza, jafati suhufu. Wa amma qawluhu ta'ala, Ama kauli yake Mungu aliposema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ama waumini ni hakika kabisa ni wale ambao Mwenyezi Mungu akitajwa wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingia woga. Kila anapotajwa Mungu nyoyo zao zinaingia woga. Hao ndio waumini wa kweli. Fakulna dhalik, tukasema tukio hilo ni sifatul mu'minin, hii ni sifa ya waumini. Sifa yao moja ni hii. Walmu'minuna fi ta'ati mutafawitun, waumini katika taa wanatofautiana. Amma fil iman fala, ama kwa upande wa imani huko hawatofautiani. Kile unachokiamini wewe kwamba Mungu yupo na yule naye anaamini hivyo hivyo, malaika ni kweli na yule naye anaamini hicho hicho. Wa amma qawluhu ta'ala zadatuhum imanan, inawaongezea wao imani. Falmuradu minhu alyaqinu, kusudio la hii ongezeko hili ni ile yaqini. Yaqini ndio inaongezeka, la nafsa imani, lakini sio imani yenyewe. Tasdiq ni ule usadikisho au ni ule tusemeje, usadikisho kwamba kitu umeshakijua tayari, sasa unakiendeleza kukiamini, ndio tasdiq. Wa amma hadithu Abi Bakar, ama hadithi ya Sayyidina Abi Bakar, faqulna, tukasema hivi, kana tarjihan fi thawabi, imekuwa ile ni yenye kutilia uzito wa thawabu, liannahu sabiqun fil imani, kwa sababu yeye ni mwenye kutangulia katika kuamini. Waqad qala alayhi salatu wassalam, ni hakika Bwana Mtume amesema, addalu ala alkhair kafailihi, mtu mwenye kujulisha kheri ni sawasawa kama mfanyaji wa kheri hiyo. Addalu ala alkhairi kafailihi. Wa amma qawluhu alayhi salatu wassalam, yakhruju minan nari man kana fi qalbihi sha'ratun min al-iman, atatoka motoni mtu ambaye ndani ya moyo wake pamekuwa na unywele wa imani. Unywele, yani uzito wa imani yake kama unywele, lakini alikosea hapa na pale, ikalazimika kwenda motoni kwa makosa yale, lakini huko motoni ikafika muda atatolewa kwa sababu ya ile imani aliyokuwa nayo. Kwa hivyo mwenye imani ndani ya Uislamu motoni hatokaa milele. Faqulna ruya fi ba'dhi riwayat, tukasema kuwa pamepokewa kutoka katika baadhi ya riwaya, yakhruju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dharra, atatoka kwenye moto mtu ambaye ndani ya imani yake pamekuweko na nini? Mithqalu dharra, punje ndogo, dharra hiyo, minal imani, punje yenyewe ya imani. Hapa ndipo unapopata kuambiwa mtu kama haswali aswaliwe, asitupwe. Swala tano haswali, lakini ndo kafa, mnamfanyaje? Aoshwe, yani afanyiwe mambo yote yale yanayolazimu mtu kufanyiwa. Kwa sababu gani? Yule anaamini kabisa Mwenyezi Mungu yupo, anaamini kabisa Uislamu ndio dini, anaamini hivyo, Lakini ni mvivu wa kuswali, ni mvivu wa kushiriki mambo ya ibada ibada, mvivu. Lakini ukimuuliza we dini gani? Sasa mimi Muislamu. Mtume wako nani? Anasema we acha Mtume Muhammad, anampenda kweli kweli lakini kwenye ibada huko anakuwa mzito. Lakini imani yake. Alafu mtu kama huyo usimchezee ukatukana mtume mbele yake, anaweza akakufanya kitu kibaya kwa yale mapenzi yake. Sasa mapenzi haya ukiyatafsiri kuwa ni mapenzi ya uongo sawa, ukitafsiri kuwa ni mapenzi ya kweli pia sawa sawa, kwa sababu yeye ndio kishapenda. Sasa utafanyaje? Kama unapenda mbona huswali? Hiki ni kitu kingine. Kwa hivyo fayajibu hamluhu ala hadha, panalazimika kuibeba hadithi hiyo juu ya mwelekeo huu, bima dhakarna min ad-dalaili, kwa yale tuliyoyasema miongoni mwa dalili hizi tulizozitoa hapa. Kadha fi bahri lkalam, vile vile kuna maneno katika kitabu Bahrul Kalami yamesema hivi: wa anil Hasan, na maneno yametoka kwake Bwana Hasan kwamba anna rajulan saalahu, mtu mmoja alimuuliza, amuminun anta, hivi wewe ni muumini? Qala al-imanu imanani, akamwambia imani ziko namna mbili. Sasa wewe unaniuliza imani ipi? Maana imani yeye kaulizwa tu kwa ujumla, wewe ni muumini? Jibu lake kabla hajasema kwamba ni muumini au si muumini, akasemaje? Imani ziko namna mbili. Ikiwa ziko namna mbili, fa in kunta tasalni anil imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal jannati wan nari wal ba'thi wal hisabi, ikiwa wewe unaniuliza mimi kuhusu kumwamini Mungu, kuamini malaika, vitabu, mitume na kuamini siku ya mwisho, pepo na moto, walbahthi walhisab, walba'thi walhisab, na kama unaulizia kuhusu habari ya kufufuliwa na kuhesabiwa, kama unaulizia vitu hivi, fa ana mu'minu, mimi ni muumini. Kama unaulizia hivi. Wa in kunta tasaluni, na ikiwa wewe unaniulizia mimi, an qaulihi, kauli yake Mungu. Mungu anasema innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli. Alaya fa wallahi la adri ana minhum am la, akaambia hapo tena sijui kama mimi ndo muumini wa kweli au mimi si wa kweli, hilo sijui. Lakini kama unaulizia tu habari ya kuamini imani sita zile, mimi muumini. Lakini kama unaulizia ukweli wa imani, hapo anasema sijui. Wa ani Thauriyi, na maneno yametoka kwake bwana Thauriyu akasema hivi: man zaama bi annahu mu'minun haqqan billahi, mtu ambaye amedai, madai yake yanasemaje? Madai yake yanasema kwamba yeye ni muumini wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Thumma lam yashhad annahu min ahli aljanna, thumma lam yushhad annahu min ahli aljanna, kisha hajashuhudiliwa kwa yeye ni katika watu wa peponi. Faqad amana binisfi alaya, huyo mtu atakuwa ameamini ile aya nusu. Ile aya tuliyosoma innamal mu'minuna, wa hadha ilzamu min, na huku ni kule kulazimiana na nini naye, kwa ile imani kulazimiana naye.
Yani kama la yaqta'u biannahu min ahli thawabi almu'minina haqqan, kama ilivyokuwa haikatwi shauri, la yuqta'u, haikatwi shauri, biannahu min ahli thawabi almu'minin, kuwa yeye ni katika waumini wenye thawabu haqqan, tena waumini wenye thawabu za ukweli. Hakuna mtu atakayejihakikishia hilo kwamba eti tumeswali hapa swala ya Isha alafu atokeze mmoja aseme mimi nimepata thawabu kamili. Huyo mtu atakuwa anadanganya. Upataji wa thawabu kamili anaujua nani? Subhana peke yake, wewe huwezi kujua. Na inawezekana wewe ukisema hivyo ndio swala yako, kumbe ndio mbovu zaidi, afadhali wenzio. Fala yuqta'u bi annahu mu'minun haqqan, basi pia hapa katwi shauri kuwa yeye ndio muumini wa kweli, eti kafanya jambo la kumpatia thawabu, ni sawa umefanya na thawabu hizo kweli zimeahidiwa, lakini je, una hakika umepata hizo thawabu asilimia zote? Jibu lake hapana. Uhakika nao nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa bihadha taallaqa man yastathni fil iman, na kwa usemi huu ndio maana wameng'ang'ania wale ambao yastathni fil au yustathna fil iman, pana mambo yenye kuvuliwa kwenye imani. Wa kana Abu Hanifa mimman la yastathni fihi, Abu Hanifa yeye alikuwa la yastathni fihi, alikuwa havui kwenye imani. Imani ni imani tu, iwe ndogo iwe kubwa, imani ni imani, la yastathni. Wa hukiya anhu annahu qala liqatada, pamesimuliwa kutoka kwake huyo bwana Abu Hanifa alisema kumwambia Qatada, lima tastathni fi imanika, kwa nini wewe unavua kwenye imani yako? Ittiba'an li Ibrahima alayhi salam. Qala, akamjibu nimevua kwenye imani yangu tibaan li Ibrahima alayhi salamu, kwa kumfuata Mtume Ibrahimu alayhi salatu wassalamu, fi qawlihi, kwenye kauli yake aliposema, walladhi atma an yaghfira li, naye ni Mwenyezi Mungu ambaye mimi natumaini kuwa atanisamehe, na matumaini kuwa atanisamehe. Unajua kuwa na matumaini, matumaini huwa unaweza kupata au usipate, sawa. Hii ndio tunasema mtu amevua kwenye imani yake, kuna sehemu ameamini na kuna sehemu hajaamini. Kwa Nabii Ibrahimu aliyasema maneno haya kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu kwamba Mola wangu mie namtarajia, atma, mimi nina matumaini an yaghfira li, ya kunisamehe. Faqala lahu, Bwana Abu Hanifa akamwambia Qatada, halla iktadaita bihi fi qawli, kwa nini basi usimfuate Ibrahimu kwenye kauli yake hii aliyosema, awalam tu'min, awalam tu'min. Mungu anamwambia mtume wake, awalam tu'min, we Ibrahimu, hivi hujaamini? Qala bala, akamwambiaje? Nimeamini ya Rabbi. Lakini katika imani yake akasemaje? Liyatmainna qalbi, ili moyo wangu upate kutulia. Kumbe moyo wake ulikuwa una utulivu. Sasa alikuwa anautafuta utulivu.
Kwa hivyo imani inapanda na kushuka, na ukifanya maasi mengi imani yako inashuka. Ndio utakuta kuna watu anaswali swala tano, lakini siku akienda kufanya zinaa mara moja tu anakuwa mvivu wa kuswali, anakuwa mvivu wa kuswali na anaacha kabisa. Akienda kuswali nafsi yake inamwambia sasa ndio unaswali nini wewe? Ukitoka hapo tena unaenda kwenye yale yale, bora uache tu. Anaacha. Kumbe hajui anafanya makosa mengi zaidi. Kule kuacha kuswali ni kosa, na ile zinaa pia nayo ni kosa. Sasa mtu atakuwa anaongeza makosa kwa sababu ya imani yake imeshuka. Ukiongeza thawabu, moyo unasafika, moyo unashuarika. Na ukitaka kugundua hili, siku ukiipata swalati subhi ndani ya wakati wake, utajikuta mchana kutwa unakuwa mchangamfu, mchana kutwa unakuwa mchangamfu kabisa, mwili wako uko sawa sawa kabisa. Lakini ukiikosa ndani ya wakati wake ha, utaona kama ulikuwa una majiradi yako nataka kuyapiga, basi hata hayaendi vizuri, unajisikia mwili wote uko vurugu vurugu tu. Unaweza ukaacha kila kitu kwanza, ulale kwanza mpaka baadaye. Kwa hivyo hapa unaona kuna kipimo hiki cha imani kupanda na kushuka. Allahumma ghnina bililmi wazayyina bilhilmi wajammilna bilafiya wakrimna bitaqwa.